Mustakabali wa kisiasa Tanzania unapata matumaini mapya kupitia chama cha National Reconstruction Alliance NRA ambacho kimezindua ilani yake kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kuweka mbele maslahi ya taifa badala ya vyama vya siasa, kikiwa na kauli mbiu inayosema taifa kwanza, vyama baadaye. Chama hicho kimeeleza maono yake yanayojieleza kwenye huduma za kiafya, elimu bure, ulinzi wa kijamii kwa wote, serikali ya umoja wa kitaifa, kufufua mchakato wa mabadiliko ya katiba mpya na mageuzi katika kilimo, viwanda na teknolojia na ajira. Katika ilani yake ya mwaka 2025-2030, chama hicho kimewasilisha mpango kabambe wa kujenga upya imani ya wananchi kwa serikali, kufufua huduma muhimu ya kurejesha utawala unaoongozwa na wananchi. Moja ya mapendekezo makuu ya chama hicho ni kuunda serikali shirikishi itakayojumuisha watu kutoka pande zote za kisiasa bila kujali itikadi ya vyama. Mgombea urais wa chama hicho Hassan Almas amesema NRA haioni uongozi wa vyama kama suluhisho, badala yake inaamini katika uongozi unaokumbatia utofauti wa mawazo na uzoefu. Namnukuu, "Tutaunda serikali inayoheshimu vyama vyote vya siasa, mikoa yote, dini zote na makabila yote. Hii italeta umoja wa kitaifa," amesema Almas katika hotuba yake kwa umma. Ahadi kubwa ya NRA ni kutoa huduma muhimu bure kwa wananchi wote. Ilani hiyo inaahidi elimu bure kuanzia chekechea hadi sekondari ya juu, ikiwa pamoja na kutoa vifaa vya kujifunzishia na usafiri wa wanafunzi. Huduma za afya hasa za msingi na za dharura zitatolewa bure kwa Watanzania wote isipokuwa matibabu ya hiari au ya anasa. Aidha, chama hicho kimeahidi upatikanaji wa maji safi na salama kwa wote, kikisisitiza kuwa ni haki, siyo fadhila. Katika hatua hiyo hiyo ya kiishara, NRA imeahidi kupiga marufuku tabia ya hospitali kushikilia miili ya marehemu kwa sababu ya madeni ya matibabu, ikisema kwamba marehemu watazikwa kwa heshima, si kwa mzigo wa madeni. Mgombea mwenza wa urais Khamis Ali Hassan amesisitiza jukumu muhimu la wananchi katika kutimiza ahadi hizi, akisema kura yako ndiyo afya yako, maji yako, elimu yako, kazi yako, ulinzi wako ndiyo maisha yako na maisha ya mtoto wako. Kuhusu tatizo la ajira ambalo limekuwa changamoto kubwa hasa kwa vijana, NRA imewasilisha ramani ya kina ya kutengeneza ajira zenye maana. Mpango wake unahusisha uwekezaji mkubwa katika sekta za kilimo, utalii, viwanda na teknolojia ya kidijitali. Ilani hiyo pia imeainisha mpango wa kitaifa wa ujasiriamali kwa vijana, ikiwemo msaada wa mitaji kwa wenye mawazo bunifu. Kwa wafanyabiashara wa sekta isiyo rasmi kama madereva wa bodaboda na bajaji, chama kinapendekeza msamaha wa muda wa kodi ili kuwasaidia kujenga kiuchumi. Sera hizi zinalenga kuunda mazingira ya uchumi yenye usawa jumuishi zaidi. Pengine mmojawapo ya mapendekezo yenye mvuto zaidi ya NRA ni mfumo wa pensheni kwa wote. Kupitia mpango huu, kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 60 na kuendelea atapokea pensheni kutoka serikalini bila kujali alikuwa ameajiriwa ama si mwajiriwa. Kwa kulitekeleza hili, chama kinapendekeza kuunganisha mifuko yote ya hifadhi ya jamii kuwa mfuko mmoja wa kitaifa kwa hifadhi ya jamii. Mfumo huu utahusisha pia wafanyakazi wa sekta isiyo rasmi ili kuhakikisha idadi kubwa ya wananchi inalindwa dhidi ya umaskini wa uzeeni. Ilani hiyo inatangaza msimamo mpya katika taifa ambalo ni idadi ndogo tu ya wafanyakazi wanaonufaika na mipango ya kustaafu. Ajenda ya elimu ya NRA nayo ni mageuzi. Mbali na kuhakikisha elimu bure, chama kimeahidi kujenga maktaba zilizo na vifaa vya kisasa, kumbi za mitihani shuleni, kutoa chakula cha kila siku kwa wanafunzi na kuanzisha maabara za kompyuta katika kila shule ya sekondari. Chama hicho pia kimeahidi kuondoa vikwazo katika upatikanaji wa mikopo ya elimu ya juu na kuanzisha mafunzo ya mapema ya lugha ya Kiingereza ili kuandaa wanafunzi kwa ushindani wa kimataifa. Ilani hiyo inapendekeza kuundwa kwa tume ya elimu ya taifa itakayojumuisha wataalamu wa ndani na wa kimataifa kufanya mapitio ya kina ya mfumo wa elimu ili kuweka usawa wa mahitaji wa karne ya 21. Katika sekta ya utawala, NRA imeahidi kufufua mchakato wa katiba mpya uliokwama tangu 2014. Lengo ni kuimarisha demokrasia kupitia mchakato unaoongozwa na wananchi. Chama pia kinapendekeza kuundwa kwa baraza la ushauri huru la wazee 10 litakaloitwa Hekima, ambao watampa rais ushauri wa busara usioegemea upande wowote.
Baraza hili litahakikisha maamuzi ya kitaifa yanazingatiwa, maslahi ya muda mrefu ya wananchi badala ya ajenda za kisiasa za muda mfupi. Kilimo ambacho ni uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania kiko katika mkakati wa maendeleo ya NRA. Chama kinapendekeza mifumo ya umwagiliaji nchi nzima, kurejesha ardhi ya umma iliyobinafsishwa kwa wakulima wadogo na kuhimiza kilimo cha ushirika. Yapo mengi ndani ya ilani ya NRA. Kutaka kuyafahamu haya yote, kamata nakala yako ya gazeti la Mwananchi, tembelea tovuti zetu za Mwananchi, lakini pia usisahau kupakua app yetu ya Mwanakliki inayopatikana App Store na Play Store kwa undani zaidi.